Tumetoka, haki wapi tutaipata? Kila siku tunateseka, manake haki wanatunyima. Wananchi tumetoka, haki wapi tutaipata? Kila siku tunateseka, manake haki wanatunyima.
MacKinnon Road iko Taita Taveta.
Kumwambia ukweli, boundary iko Miasenyi.
Watu wa Makina hatuna raha kutoka tumepata uhuru, hatujui kwetu ni wapi.
Tulizaliwa hapa, tukalelewa hapa, tukaolewa hapa, tukazaa watoto wetu, na sasa watoto nao wamekuwa wazee hapa MacKinnon Road.
Hatujui sisi kwetu ni wapi wala twende wapi. Tunaomba serikali itusaidie.
Mzozo wa mpaka wa MacKinnon Road kati ya kaunti ya Kwale na kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya migogoro ya mipaka inayojitokeza mara kwa mara nchini Kenya. Migogoro kama hii mara nyingi huchochewa na mianya katika utambulisho wa mipaka ya ardhi, migogoro ya kihistoria au kutokamilika kwa mchakato wa kuainisha mipaka vizuri. Hujambo na karibu kwenye makala ya Mpaka wa Madhila. Mimi ni Omar Mazera. Katika kesi hii, serikali ya Taita Taveta inasema MacKinnon Road ni sehemu ya mpaka kati yake na kaunti ya Kwale. Kinyume chake, kaunti ya Kwale inasema mpaka wake ni eneo la Buchuma Gate Miasenyi. Hali hii ndiyo imeendeleza mivutano kati ya jamii zinazohusika pamoja na viongozi wa kisiasa eneo hili. Majadiliano kati ya serikali za kaunti husika pamoja na mamlaka za kitaifa kama vile tume ya ardhi nchini NLC na tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC mara nyingi hufanya vikao kujaribu kutatua migogoro ya mipaka aina hii. Vipaumbele ni pamoja na kufanya utafiti wa kihistoria na wa kisayansi wa mipaka husika, kuhakikisha uwazi na ushirikiano wa pande zote husika. Kwa mujibu wa sheria za Kenya, suluhisho la migogoro ya mipaka linaweza kuafikiwa kupitia njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahakama, tume za uchaguzi na mazungumzo ya amani. Kwa ufanisi, suluhisho linalopatikana linapaswa kuzingatia haki za pande zote zinazohusika na kuhakikisha utulivu na amani katika eneo husika. Ni muhimu kwa serikali za kaunti na mamlaka za kitaifa nchini Kenya kufanya kazi kwa karibu ili kuhakikisha kuwa migogoro ya mipaka inatatuliwa kwa njia ya haki na yenye ufanisi ili kuepusha mizozo inayohujumu maendeleo katika maeneo husika.
Watu wa Makina hatuna raha toka tumepata uhuru, hatujui kwetu ni wapi. Je, saa hii mimi nimefika umri wa miaka 61, nikiwa kwetu sikujui, mwanangu atajua kweli? Kwa hivyo sisi tunaomba hawa watoto wetu tusiwaachie shida kama sisi ile tumepata. Kila mtu ana kwao, tuna kwetu. Sisi hapa saa hii hatuna kwetu, sisi ni watu tuko juu juu.
Kwa miaka mingi wakazi wengi wa eneo la MacKinnon Road wamekuwa katika hali ya wasiwasi wa ni wapi wanafaa kukimbilia wanapohitaji huduma kutoka kwa serikali.
Nikitaka basari, nikienda mpande wa Taita wanasema mimi napiga kura Kwale. Nikienda kwa watu wa Kwale wanasema mimi ni Mtaita, so mimi siwezi pata basari.
Licha ya miaka mingi uongozi wa utawala kwa chini ya kaunti ya Kwale, bado minong'ono na maswali yamekuwa yakijitokeza ya je, ni kaunti gani inayomiliki eneo la MacKinnon Road?
Miasenyi iko Taita Taveta. MacKinnon Road iko Taita Taveta.
Mwenye uhakika ni IEBC na sisi tunaheshimu mipaka ya IEBC. Na kumwambia ukweli, boundary iko Miasenyi.
Huku viongozi wakiendelea kulumbana kutokana na suala hili, mkazi mlalahoi amezidi kukosa huduma na maendeleo.
Mara naambiwa nienda Taita kwa sababu mimi si mtu wa hapa, na hata hao viongozi wanalumbana, lakini wakazi chini wanakosa huduma. Hatujui sisi kwetu ni wapi wala twende wapi. Tunaomba serikali itusaidie kama wakazi wa Mackinnon.
Mara nyingi kila mzozo unapojitokeza, mwanamke hapa huachiwa jinamizi la kiguna njia cha kusaka huduma, wenzao wakinufaika na miradi hapa. Imesalia ndoto zaidi ya miaka 10 tangu serikali za ugatuzi zianze rasmi kuhudumu nchini.
Tunapitia wakati mgumu sana. Sehemu zingine twasikia kunajengwa shule za ECD, hapa kwetu Mackinnon yote hakuna shule hata moja ya ECD. Watoto wetu wanatabika sana tena sana.
Hata hivyo, wakazi wanapoendelea kutaabika na ukosefu wa huduma za msingi, maswali yanayojitokeza zaidi ni je, kwa nini mzozo huu uzidi kuathiri wakazi wakati tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeweka wazi mpaka wake takribani kilomita 10 kutoka mji wa MacKinnon, ambapo kulingana na IEBC Kituo cha mwisho cha kupigia kura cha kaunti ya Kwale kiko katika kituo cha reli ya zamani cha Mwanatibu eneo la Miasenyi. Lakini je, kwa nini viongozi hawataki kukubaliana na mpaka huu?
Hali ya mpaka wa Taita na Kwale, viongozi wachache wanaleta maneno sana huku, otherwise uongozi hapa ni wa Kwale, boundary iko Miasenyi.
Na ingawa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wanashikilia kwamba wanafaa kusimamia eneo la MacKinnon, bado vitu vingi kuanzia kwa utawala wa zamani vimeashiria kuwa eneo hili kuwa chini ya kaunti ya Kwale.
Tangu mimi sijazaliwa, vitambulisho vilikuwa vinatoka kutoka Kwale tangu sisi ni wadogo. Hata mimi nimekata through Kwale, watoto wangu wamekata through Kwale. Hatujawahi kukata kitambulisho through Taita Taveta, na kama kuna mtu hapa amekata kitambulisho through Taita Taveta, alitoka hapa kenda Maungu.
Swali ni je, iwapo MacKinnon ipo Taita Taveta, ni kwa nini serikali ikubali shule za msingi za Kafgem na Jafari pamoja na vyuo vya kiufundi vya Kinango na Chuhi visimamiwe na kaunti ya Kwale, huku shule moja tu ya mbele ikisalia Taita Taveta? Hata licha ya magavana wa zamani Salimu Mvurya wa Kwale na mwenzake wa Taita Taveta Granton Samboja kuweka mikakati ya kumaliza mzozo huo, mikakati hiyo haijafanikiwa miaka 5 baadaye. Mapema mwaka huu mzozo huu ukichukua mkondo mpya baada ya mahakama kuipatia kaunti ya Taita Taveta mamlaka ya kukusanya ushuru wa mji wa MacKinnon Road, agizo ambalo limewakera wafanyabiashara, huku viongozi wa kaunti ya Kwale wakipinga vikali na kuapa kukata rufaa.
Ndio tumekaa kama wafanyibiashara wa MacKinnon Road na tukapitisha kwa kauli moja kwamba safari hii tutalipa ushuru mahali kokote mpaka watakapomaliza hii mgongano ulioko, hata kama itachukua miaka ngapi, it is to them. Lakini sisi kama wafanyabiashara wa MacKinnon Road hatutalipa ushuru area yoyote, kwa sababu huku wanaitisha ushuru, kule wanaitisha ushuru, imekuwa ni ngumu. Sisi tutalipa upande gani?
Kaunti hizo zikisalia kuvutana, wachuuzi hapo wameendelea kulalamikia uvundo, kwani uchafu umeendelea kutapakaa bila yeyote kujitokeza na kuwajibikia uzoaji wa taka, hali ambayo vilevile inamwacha mkazi katika hatari nyingine ya mkurupuko wa magonjwa.
Ukiangalia hapa hakuna matakataka kila mahali, kila sehemu ni matakataka. County Council hata tuoni ni wapi inatusaidia. Takataka zimejaa kila mahali, kila mtu anatupa takataka mahali anataka. Hatuoni County Council ikitusaidia, hakuna hata choo hapa, so hatujui tutasaidika vipi.
Mbali na hayo, wakazi pia wameendelea kuzungushwa huku na huku bila kufahamu ni wapi wanafaa kukimbilia kwa ajili ya huduma muhimu za serikali, ama kweli wapiganapo fahali wawili ziumiazo ni nyasi.
Hata serikali ikitoa msaada wa chakula, ukienda Kwale unaambiwa wewe ni Mtaita, ukienda Taita unaambiwa enda Kwale. Sasa hatujui tuende wapi wala tuanzie wapi.
Je, mzozo huu uwe ni ndoana ya wapiga kura kama wanavyodai baadhi ya maafisa wa utawala wa zamani wa eneo hili?
Viongozi wachache wanaleta maneno sana huku, na hiyo inaletwa hasa wakati siasa zikifika karibu, wanaingia kisiasa so that they get votes.
Na kama mzozo huu ni siasa miongoni mwa viongozi wa maeneo haya, basi wakazi wengi wataendelea kuzikosa haki zao za kimsingi, wanawake wakiendelea kupiga mwendo mrefu wakisaka maji kila kunapotokea sintofahamu ya huduma za maji ambazo licha kukatizwa mara kwa mara na mzozo huu, bei yake imekuwa donda sugu kwa wakazi.
Kama mpando wa maji saa ingine inakuwa ni mzozo, watu wa Coast Water wanasema maji ni yao, watu wa Taita Taveta wanasema maji ni yao. Hata kuna wakati tumekaa karibia wiki 2 hapa tuna maji, tunaathirika kwa kusema ukweli.
Bei yao iko juu sana. Imagine a household of 5 people, mtu analipa 7,000 per month maji.
Kifungu cha 43 cha katiba ya Kenya kinaeleza haki za kijamii na kiuchumi ambazo ni pamoja na haki ya kupata huduma bora za afya, elimu, makazi, chakula, maji na usafi na huduma za kijamii. Hivyo serikali inapaswa kuchukua hatua zinazofaa, ikiwa ni pamoja na kuweka sera kuhakikisha kuwa haki hizi zinatimizwa kwa raia wake. Lakini je, iwapo serikali hizi za kaunti zitaendelea kuzozana, mkazi atapata haki yake lini? Kwa jinsi wakazi wanavyotaabika, ni wakati sasa serikali, tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC pamoja na tume ya ardhi NLC kufanya hima kuhakikisha mzozo huu unapata suluhu ili raia wa eneo hili waweze kupata haki zao kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya Kenya.
Kama inawezekana serikali kuu iweze kutatua huu mzozo wa mpaka, angalau tupate afueni, maana kila mahali tunaathirika. Tukienda huku hatupendwi, tukienda huku hatupendwi.
Na kufikia hapo ndo nafikia tamati ya makala haya ya Mpaka wa Madhila yaliyoletwa kwako kwa ushirikiano na shirika la kutetea haki za binadamu Huria, shirika la wanahabari wa haki za binadamu JHR. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Omar Mazera.